Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana wa 2024. Tunakwenda kujifunza somo linalosema tulitafute kwa bidii tunda la Roho. Tutaenda kuangalia kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 5 mstari wa 22 hadi 23. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba jambo la kwanza, ili tuweze kuwa na Roho Mtakatifu, lazima tuwe watu wenye toba. Tuithamini ile toba ambayo tulikuwa nayo tangu mwanzo. Lile ungamo letu la dhambi ambalo tuliungama tulitendee haki. Umekubali kumpa Yesu maisha, basi ishi kama Yesu anavyotaka, na utaona Roho Mtakatifu anatembea ndani yako. Jambo la pili, kubatizwa kwenye maji mengi. Yohana 3:23. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kulikuwa na ubatizo kwa sababu kulikuwa na maji tele. Kwa hiyo ni lazima ukubali kubatizwa kwenye maji mengi ili Roho Mtakatifu achukue nafasi yake. Hili ni agizo, lazima kuwe na maji tele. Wengine wanasema kwamba kama hakuna mto, ina maana mtu asibatizwe. Mungu akiruhusu lazima afanye jambo lenye kukubalika ili kutimiza haki yote. Kwenye maji tele pana haki yote. Bwana Yesu mwenyewe alitoka akaenda Yordani, sangebaki akabatizwa kwenye kikombe. Kwa hiyo ni salama, ni sahihi, ni vema ubatizo wa maji mengi. Jambo la tatu, kupatiwa ondoleo la dhambi na Mungu. Mungu anatuondolea ondoleo la dhambi. Hapo Roho Mtakatifu lazima akae. Ondoleo la dhambi likishasamehewa, ambaye anayesamehe ni Mungu, sio kiongozi wa kanisa. Alafu la nne, kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunakwenda kuangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 hadi 39. Tunatarajia vile ambavyo ulivyokuwa umebatizwa umemaliza kukamilisha haki yote. Sasa kama kipawa cha Roho Mtakatifu hakitachipuka, shida ni wewe mwenyewe binafsi.